Fungie pazia bwana.
Unaogopa nini?
Yo, bana, Waswahili wanasema kila shetani na mbuyu wake, lakini pia hapo hapo wanasema kila kazi na ugumu wake. Sasa siku ya leo kuna hii video ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, nimeona nikuletee hapa. Ni video ambayo inamhusu msanii maarufu wa Bongo Flava, wa Bongo Movie, namzungumzia Chanuo Nchakali akiwa yupo kwenye kazi yake ya uigizaji, na kwenye hii video ikimuonesha akiwa kwenye sini, ikionyesha kwamba inabidi ashuti akiwa amebeba nyoka. Sasa Chanuo Nchakali yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada ya kuposti hii video alikuwa analia. Kwanza kama unavyomuona hapo analia kabisa, anatoa machozi, inaonyesha namna ambavyo anaogopa sana. Lakini yeye mwenyewe ameshare na kushare ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akizungumza kuhusiana na ugumu ambao aliupitia wakati anashuti hii sini akiwa amebeba nyoka. And of course ukiwa unazungumzia waigizaji na watu ambao wanajihusisha na sanaa ya maigizo nchini Tanzania na duniani kwa ujumla, sisi waga tunaona tu movie the way ambavyo zimeshutiwa, tunafurahi, tunaona namna ambavyo wanafanya kazi kubwa, lakini kuna vitu behind ambavyo of course vinaendelea, wao wanapitia changamoto ngumu sana, kwa sababu ukiangalia kwenye hii sini ambayo inabidi abebe nyoka, ukiangalia hata wewe mwenyewe mpenzi mtazamaji hapo ni inaleta ugumu kabisa. Kama hujazoea kukutana na vitu kama hivi, nyoka ni viumbe vya ajabu kabisa. Sasa unabidi uvibebe, inadhihirisha namna ambavyo inabidi ubebe ujasiri na nguvu pekee, yani uondoe hofu. Sasa ukiangalia pia kuna sini zingine ngumu sana ambazo unamuona mtu kabisa inabidi akanyage moto. Kuna sini mtu inabidi imuoneshe kabisa kama amemwagiwa damu, amechomwa kisu. Kuna sini inabidi uloane maji ya baridi. Yani kuna sini of course ambazo zinatia simanzi, inabidi uwe umejitoa. Ndio maana Waswahili wanakuambia kila kazi ina ugumu wake na kila shetani na mbuyu wake. Sasa kwenye hichi ambacho amekionyesha hapa ni amedhihirisha kuwa anapenda kazi yake, lakini licha ya kuwa tu anapenda kazi yake, kazi yake nayo ina ugumu fulani, kwa sababu mambo kama hayo of course ni magumu sana kuyazoea, lakini inapokuja ni sehemu ya kazi yako, huna budi kufanya. Nataka drop comment yako hapo chini, mtazamaji wa Flux Media, uniambie ni kitu gani kigumu hasa ambacho ushawahi kukiexperience kwenye maisha yako yoyote yale ya utafutaji. Yani kilikuwa ni sehemu ya maisha yako ya utafutaji, hukuwa na budi kukifanya, lakini kilikuwa ni changamoto kubwa sana kwako. Drop comment yako hapo, lakini pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Flux Media, bila kusahau ku turn on notification ili kila siku tuwe tunakutana hapa na kujuzana habari zote za kiburudani. Mimi naitwa Bounce and this is how we do, man.